CAF. Na timu ya taifa ya Tanzania ya mchezo wa tenis ya watu wenye ulemavu inajiandaa na michuano ya Afrika itakayofanyika jijini Nairobi nchini Kenya mwishoni mwa mwezi huu, ilhali ikikabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa vya kuchezea. Kocha wa timu hiyo Riziki Salum amesema timu hiyo inaendelea na maandalizi ya michuano hiyo japo hawajapata fedha kwa ajili ya kusafiria kwenda kushiriki michuano hiyo nchini Kenya.
Tunahitaji baskeli ambazo za kutokana za kisasa bado tujafanikishwa kupata, na tunatumia baskeli zile za zamani ambazo tuko nazo, kwa sababu kwamba ukiangalia katika changamoto kwanza, kwa sababu kwamba wheelchair tennis haiwezi tukazikimbia, kwa hiyo lazima tuziangalie na changamoto kwamba tunajaribu kuomba wadau zaidi wa kusupport mchezo wa wheelchair tennis ambao kwa asilimia 100% unafanya vizuri, lakini hauna support.
Na mabingwa hao wa Afrika hivi karibuni walishindwa kusafiri kuelekea nchini Italia kushiriki fainali za kombe la dunia za michuano ya tenis kwa watu wenye ulemavu kama wawakilishi wa Afrika kutokana na ukata wa fedha. Naam, tamati ya habari za michezo na burudani kurejeshe kwake Gabriel Zakaria kwa ajili ya kuhitimisha taarifa ya habari.
Bwana, hii nyota ya Golden State Warriors umeipotezea.
Kesho alfajiri wanacheza mchezo wa tano Golden na Cleveland Cavaliers, na endapo Golden watashinda watakuwa moja kwa moja ni mabingwa wapya NBA kwa mwaka 2017, lakini endapo watafungwa ngoma italazimika kwenda mchezo wa sita. Hivi sasa wanaongoza 3-1, kwa hiyo kesho shughuli saa 10 alfajiri.
Na lile goli nalikumbuka kwamba what a goal!